Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
August 2018 mpaka Septemba 2018, story ambayo ilikuwa inaongelewa zaidi kwenye Instagram pamoja na mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na Hamisa Mobetto, mpenzi wa zamani wa Diamond Platnumz, kuwa na skendo ya uchawi. Na hiyo issue iliongelewa na watu mbalimbali, lakini mwanzilishi kamili alikuwa ni mama mzazi wa Diamond Platnumz. Alisema kwamba ana uhakika kwamba Hamisa Mobetto ni mchawi, na kuna baadhi ya audio ambazo zilisambaa sana kwenye Instagram, ikisikika sauti ya mganga pamoja na familia ya Mobetto wakiwasiliana kwa namna moja au nyingine. Kuna baadhi waliamini, kuna wengine walipotezea, lakini utani wa Hamisa kuwa mchawi ulizidi kuendelea sana kwenye Instagram baada ya miezi kuendelea. Na Hamisa Mobetto sasa hivi yupo nchini Marekani na kuna video pamoja na picha mbalimbali. Pia Hamisa mwenyewe kwa mdomo wake na mkono wake akathibitisha kwamba tayari amepata mpenzi mpya na huyo mpenzi ni Marekani. Hasa kama unavyojua Watanzania wengi ni wachokozi. Kuna picha moja ambayo mpenzi wa Hamisa aliposti kwenye Instagram ikimuonesha yupo yeye pamoja na Hamisa Mobetto, lakini pale kwenye comments kama ilivyo kawaida wa Tanzania, of course kuna comments mbalimbali, na hapa juu kabisa tunaona comment ya shabiki inasema she's witch, yaani mchawi. Hayo maneno ya shabiki anamwambia mpenzi wa Hamisa Mobetto anaitwa Josh Adeyeye kwenye akaunti yake ya Instagram. Na hapa chini Josh Adeyeye akajibu kama ifuatavyo: Broke ass nigga. Of course huu ni msemo wa Marekani ambao wanapenda sana kutumia, lakini kwa Kitanzania tunaweza tuseme kwamba mwanaume ambaye haeleweki, yani hana maana. Hilo ni jibu ambalo mpenzi wa Hamisa alimjibu shabiki aliyesema kwamba je, una habari kwamba ni mchawi? Lakini kwa chini pale tena shabiki akaendelea kubishana na mpenzi wa Hamisa. Huyu shabiki akaendelea pale chini akasema, mi bwana, nimekupa tu ushauri, inabidi ukae mbali na Hamisa kwa sababu ni mchawi. Lakini hapo hakupata reply yoyote kutoka kwa Josh Adeyeye. Of course mpenzi mpya wa Hamisa Mobetto anaitwa Josh Adeyeye. Mara ya kwanza kabisa kwenye Instagram kabla hajatambulishwa na Hamisa, followers wake walikuwa ni chini ya 10,000, lakini tangu ajulikane rasmi na Watanzania sasa hivi kwenye Instagram ana followers 17,000. Lakini pia yeye hajali skendo kwamba Hamisa ni mchawi, yeye amependa bwana. Na kuna picha mbalimbali ambazo Hamisa amekuwa akiposti tena, anasema tunapendana mpaka raha, yani Josh na Hamisa wanapendana mpaka raha. Okay, asante sana kwa muda wako. Mimi ni Hansi David HD. Nimshukuru kila mmoja ambaye amepata nafasi na kutazama video hii. Asante sana, usisahau kusubscribe kwa habari pamoja na matukio ya kila siku.